Ambayo inafanyika ya kuchavusha maua ya vanila, ambao maua yanakaa kwa muda wa masaa 8. Ua likitoka kama mnavyoona, ua hili likitoka baada ya masaa 8 linakuwa linapotea, na hili ua linapotea na linapukutika, ambayo inaitwa flower abortion. Yaani ua linatoka na tunda halitaendelea tena kuwa tunda au kutengenezeka. Mimea mingi hapa duniani huwa maua huwa yanachavushwa kwa kutumia nyuki. Nyuki huwa wanachukua poleni kutoka sehemu ya kiume na wanaipeleka sehemu ya kike. Hapo ndio tunda huwa linatengenezeka. Lakini kwa kesi ya zao la vanila lenyewe, mikono ya binadamu ndiyo ambayo huwa inabariki lile tunda liweze kuwa tunda kweli kweli, na huwa mikono hiyo inatakiwa iwe na stiki au iwe na kitu chenye ncha kali kama hichi ambacho kinaonekana. Lakini ili ua huwa linachanwa ili kusudi ile sehemu ya kiume ambayo inakuwa imejificha na sehemu ya kike ambayo inakuwa imejificha tuweze kuvikutanisha, yani zile poleni au zile mbegu ziweze kugusana ili kusudi tunda ambalo linatangulia liweze kuwa tunda kweli kweli. Kwa maana zao la vanila ndio mmea pekee ambao huwa linatoka tunda kwanza kabla ya kutoka ua. Kwa hiyo linaanza tunda kama mnavyoona hii, kutoka hapa mpaka hapa, hili ni tunda. Baada ya tunda ndio linatokea ua. Kwa hiyo ili tunda huwa haliendelei kujengeka endapo hili ua litakuwa halijachavushwa. Saa kuchavushwa, ambao kwa kizungu tunaita pollination, unaingiza hii stiki ndani kama hivi, unachana. Ukichana, ukiingiza kama hapa, tayari unakuwa umesisimua sehemu ya kike na sehemu ya kiume. Ukishazisisimua, sehemu ya kiume huwa inakuwa na tabia ya kupanda kidogo. Ikipanda ndio hii hapa, hii hapa. Sehemu ya kiume ndio hii, umeona imepanda. Kwa hiyo sehemu ya kiume inapanda hivi, alafu sehemu ya kike inafunguka. Unaona hii ya kiume imepanda hii hapa. Hii ni ya kiume, ya kike hii hapa inaenda hivi, then tunaiminya. Kwa hiyo sehemu ya kiume inapanda, alafu sehemu ya kike inatuna kidogo, then ile sehemu ya kiume ambayo imepanda inarudishwa sehemu ile ya kike, then unavibana at least kwa sekunde 3, then ukiachia tu unabana jumla na ua lote kama hivi, then unaacha. Ukiacha tayari hizo sehemu umeshazipandisha au umeshachavusha, then tunda litaendelea kukua kama mnavyoona hili tunda. Hili tunda nimelichavusha siku 4 ambazo zimepita. Hili hapa limetoka hapa mpaka hapa. Lakini haya matunda 1, 2, 3, 4, haya ni matunda ambayo hatukuweza kuyaona wakati ya maua yanatoka. Kwa hiyo ili ua ukichelewa tu kuliona tayari umeshapoteza. Kwa hiyo haya matunda ni matunda ambayo sio riziki. Yaani ni matunda ambayo hayataendelea kuwa matunda, maana yake itaishia kama hapa hapa kwa sababu sehemu ya kike na kiume havijachavushana. Hiyo ndio maana zao la vanila ni adimu sana duniani, lakini pia ni zao ambalo linahitajika sana duniani, lakini pia ni zao ambalo ni labor intensive. Dunia inavyozidi kuendelea na dunia inavyozidi kuwa na haki za binadamu zaidi, maanake ni kwamba wafanyakazi nakuwa ni vigumu sana kuwalipa. Ndio maana zao linazidi kuwa na bei zaidi. Maanake ni kwamba miaka 20 ijayo vanila inakadiriwa Kwamba kilo moja itauzwa zaidi ya shilingi milioni 13 miaka 20 ijayo. Hiyo ni kwa mujibu wa speculators kwamba miaka 6 ijayo wameshatabiri speculators kutoka Israeli kwamba vanilla itauzwa shilingi milioni 3 kwa kilo hii moja. Kwa nini? Kwa sababu jinsi dunia inavyozidi kustaarabika ndio jinsi inavyokuwa ngumu kupata wafanyakazi wa mikono. Vanilla hutunzi vanilla kwa kutumia trekta wala kutumia mashine, ni mikono, ni mikono. Sasa hata hapa Tanzania penyewe baada ya miaka 10, 20, 50 huko hakuna mtu ambaye atakuwa yuko tayari kufanya kazi za mikono. Kwa hiyo vanilla sisi ambao tunalima na vanilla ambayo itaenda kuishi kwa muda wa miaka 60, tuna chansi kubwa zaidi ya kufanya vizuri zaidi, kwa maana tunakuwa na wafanyakazi ambao tunakuwa tumewatrain vizuri, lakini pia tunakuwa tumewamotivate au tumewapatia hamasa kwa uzuri sana. Sisi mfanyakazi akifanya kazi ya takribani miaka 3 tu anapewa umanager. Kwa hiyo hiyo inamfanya mtu kwa hiyo miaka 3 aweze kufanya kazi kwa bidii sana.